Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Haika na nina post videos hapa YouTube kila wiki. Kwa hiyo katika video ya leo ya wiki hii nitaonyesheni vitu vizuri ninavyovipenda ambavyo nimeongezea jikoni kwangu, ambavyo nimenunua. Kama hujawahi kuona video yangu nyingine ya vyombo muhimu vya jikoni, nitaacha link hapa juu. Kwa hivi ni vyombo vingine ambavyo nimeongezea jikoni kwangu na ninavipenda. Most of them ni vipya, pengine nimechukua nyumbani kwetu. Kwa hiyo kama utapenda video hii usisahau kulike, kama wewe ni mgeni hapa usisahau kusubscribe. Kama kawaida, tuanze video hii. Kitu cha kwanza ambacho ninakipenda sana ni sahani zangu hizi hapa, kama mnavyoziona hapa, mostly ni nyeupe. Napenda sana sahani nyeupe jikoni, na pia kwenye mimi ninavyotengeneza vyakula vya kupika sana, naona kwamba ukiweka chakula kwenye sahani nyeupe pia kinaonekana zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikapendelea kwamba nianzie na sahani nyeupe. Hizi ndo sahani ambazo ninazo tu kwangu. Kwa hiyo hizi sahani zangu, na hiki hapa, na hii hapa ya kijani kama mnavyoiona, hii nilinunua kwenye mtumba, kwenye vyombo vya mtumba. Iko pamoja na kibakuli, ina kibakuli chake. Kibakuli chake ni hiki hapa kama mnavyokiona. Kwa hiyo nilinunua hii na hii kwa pamoja. Nilinunua hivi zikiwa hivi. Umeona? Kwa nje ni kama matte, afu kwa ndani inang'aa kama mnavyoiona. Kwa hiyo hii naipenda pia ipea ya sahani, sahani yangu na kibakuli. Kama sahani zangu nilizowaambia hizi nyeupe zina pattern tofauti. Nadhani kama mnaangalia sana video zangu za nikiwa naonyesha namna ya kupika chakula fulani, labda chakula fulani, mnaona kabisa natumiaga sana kuweka, napendelea kuweka katika hizi sahani ambazo nilitoka nazo nyumbani, ambazo nilipewa nyumbani ni hizi hapa mbili wakati naanza maisha. Kwa hiyo alinipa hizi sahani mbili ambazo pia nazipenda mpaka leo kama mnavyoziona, hata hazija stain. Umeona ziko vizuri na zimetumika. Hizi ni sahani zangu mbili ambazo nimeiba kwetu, nimeiba likizo ya mwaka huu, ni hizi hapa. Kwa hiyo hizi mbili kama mnavyoziona, hizi nimechukua kwetu, nimechukua pamoja na vikombe viwili ambavyo vinafanana nazo. Hizi ni sahani za zamani sana, za zamani sana, yani nadhani wakati mimi na miaka 4 ama 5, I think so, ngoja nitamuuliza Mama Malle, lakini miaka 4 ama 5 hapo hizi sahani ziko kwetu. Zingine zimevunjika vunjika, lakini hizi zimebaki, na ambazo zote zimebaki tu hizi mbili, na zote ndo nimezichukua hapa. Na hivi vikombe, sijui kama hivi vikombe na hizi sahani ni sawa, lakini mimi nimevibeba kwa pamoja. Kwa hiyo kwangu hivi hawa ni ndugu. Kitu chengine kinachofuata ni bakuli. Bakuli langu moja nililonunua nilipokuwa naanza maisha limepasuka, nikaamua niongezee mabakuli, na bakuli sana nalitumia sana katika kumarinate nyama, kutengeneza. Yaani mabakuli kama mnavyojua katika jikoni kwako ama kwenye kabati lako la vyombo, mabakuli ni muhimu sana. Kwa hiyo na mimi sana sana kwa sababu natengeneza video pia napendelea sana mabakuli ya glass. Napendelea kwa sababu kitu kinaonekana vizuri zaidi. Hata kama pia plastiki ninayo na nayapenda sana kwa sababu nina watoto. Bakuli langu ambalo nimelinunua sasa hivi, lile lingine limepasuka. Kama kuna bakuli kwa unaliona limeshapasuka. Kwa hiyo sasa hivi nina hili bakuli ambalo nililinunua. Ni bado sijalifanyia video yoyote, lakini nimeliona ni lizuri. Yaani halionyeshi sana lakini ni glass, nalipenda. Vingine ni hii set hapa. Hii set nilipata kwa bei rahisi, ilikuwa ni 6,000 nadhani, 6,000 7,000. Bei rahisi sana. Kwa hiyo ndio maana nikainunua. Na hii set ina hivi vibakuli, inakuja na hivi vibakuli vyote vina mifuniko yake. Umeona viko vibakuli vitano kama mnavyoviona hapo. Viko vibakuli vitano. Alafu napenda hivi kama ukiwa unajua watu wanaofanya videos, hata kama mimi sifanyi hivyo sana kwa sababu naona nachafua vyombo, kwa hiyo wanaekaga ingredients kwenye hivi vidogo vidogo, lakini mimi sipendelei sana kuwekea ingredients kwenye vibakuli vingi vingi kwa sababu at the end of the day mimi ndo naosha hivyo vyombo, lakini so I try kuwaonyesha ingredients vizuri, lakini pia nisichafue vyombo. Lakini once in a while tunafanya hivi. Kwa hivyo vibakuli navipenda sana, vimekuja katika seti hii, viko vitano na kama mnavyoviona, yani naonyesheni vizuri. Umeona? Hii inaonekana kabisa. Kiko transparent, kwa hiyo unaona hiki na iko size nzuri sana tu. Umeona? Vyote hivi vina mifuniko yake. Kwa kama unataka marinate kitu ama unafunikia kitu kwenye friji, pia unaweza ukawekea kwenye hivi hapa. Vyote vina Mifuniko yake. Kitu ninachopenda chengine ni food organization. Napenda sana kila kitu kiwe katika sehemu yake. Kwa kitu ambacho nilifanikiwa kununua this time ama kuongezea jikoni kwangu, yale makontena makubwa yale ya mchele ya unga ninayo. Kwa hiyo kuna hivi vingine vidogo vidogo, kuna hivi vingine vidogo vidogo niliamua kuviongezea jikoni kwangu kama mnavyoona hivi hapa. Bado sijapata wazo niwekee nini. Nawaza labda mchele huku niwekee unga, kwa sababu hivyo ni vitu yani hivyo ni kati ya vitu ninavyopika sana. Kwa hiyo labda niweke huku unga, mchele, ama huku niweke unga wa ngano, huku niweke mchele. Viko hivi vya plastiki viwili, afu nikanunua vingine vya glass viwili. Glass viwili kama mnavyoona. Huku naanza labda niwekee sio sukari lakini baba maharage. Maharage maana hii kifuniko chake cha hapa juu kimebana sana kama mnavyoona. Maharage yakiingia tu hewa. Another inataka ukiwa una store maharage sehemu ambayo kama especially kama haupiki mara kwa mara, ikiingia tu hewa maharage yanatend kuharibika. Umeona, yanatend kuingia wadudu afu wanawatoboa. Kwa hiyo hii inafunga yani tightly kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo na prefer hii hapa niwekee maharage. Kwa hiyo nadhani hii huku nitaweka maharage. Siku ninavyoweka vitu vyangu kama mnavyojua nitaonyesha. Nitawekea maharage, huku nadhani nitawekea something else. Sijajua bado, lakini sio sukari. Najua wengine mtasema, ni kizuri sana kwa sukari, hata mimi nikiangalia naona ni sukari, kwa hiyo lakini najikatalia, hapana, hakiwezi kuingia sukari iko. Kitu chengine, container nyingine hapa. Hiki hapa sijui hata naekea nini jamani, nikipenda tu. Sijui naekea nini, afu kiko tight sana. Nimeona ideas nyingi za vitu za kuweka, umeona? Kwa hiyo sio kwamba kiko tight. Nawaza hapa jikoni kiwekee kiungo fulani, lakini hapana, ni kizuri sana kwa ajili ya kuwekea kiungo jikoni. Kwa hiyo I don't know, kitakaba kwenye meza yangu ambayo nafanyia kazi maybe, I don't know, lakini kizuri. Comment hapo chini, unaona kwenye hii glass, hiki glass kidogo kinapendezea kuwekea nini? Watu mnaojua decoration, mnaopenda decoration, wenye ideas, commentini hapo chini. Hiki ki glass tuweke nini? Short break. Najua kuna watu wengi mna comment kwamba siangalii mbele, labda naona aibu. Hapana. Ni the thing is natumia simu ku record. Kwa hiyo najitahidi kuangalia. Najua ukitumia simu ukiangalia hapa kioo, hapa ndo kwenye kioo, umeona? Najiona mimi. Lakini nikiangalia hapa kwenye kamera ndio kama mnaona na kuangalia. Kwa hiyo najitahidi nisijiangalie, niangalie, maana mnaona kama nacheza na huku na huku. Kwa hiyo nisamee, lakini sina aibu. Hiki hapa. Hiki kinanio ni kidogo, sio vile vikubwa vya kuwekea nani, hiki ni kidogo na nimekinunua one long. Na kwa ajili ya kuwekea viungo, nitawaonyesheni jinsi ikiwa imewekewa viungo inavyokaa, nitaonyesheni hii hapa pembeni. Na kama pia unataka kujua viungo vyangu vya jikoni ambavyo ninavyo, ambavyo naendelea navitumia na jinsi ya kuvitumia kwenye chakula gani, kwenye mboga gani, pia comment hapo chini nitaonyesheni viungo vyangu. Lakini kama picha nitakavyoonyesha hapa, hiki hapa nimekinunua special kwa ajili ya viungo. Yaani maana viungo ni vidogo dogo, kwa hiyo siwezi ukivitambaza hivi vinajaa. Kwa hiyo nikaamua ninunue kitu kidogo cha stairs. Kwa hiyo hapa vinaweza vikajaa hapa hapa. Ukawa umetumia space ndogo kwa vitu vingi. Umenielewa? Hope umenielewa. Unaona? Hivi hapa nimeweka tu ili mpate idea ya jinsi nilichokuwa nataka. Lakini hebu comment hapo chini. Do you think ina work kweli? Najua hiki ni cha maua. I know ni cha maua. Lakini nilikuwa nataka kikae jikoni kwa ajili ya kuwekea vitu ambavyo navitumia mara kwa mara sana sana. Yani kama mnavyoona hapa ni hii whisk tu na mikomiko, na I wanted it to be cute. Umeona cute ukiwa kama vile umeingia kwenye jiko la sehemu, umeona? Umeona kimekaa kama pia kajagi fulani, lakini ni cha maua. Pia hiki hapa nimekipata one long, wana vases nzuri sana. Wanataka lakini bila hivi. Hiki hapa umekiona kinakuwa hivi. Hiki hapa, hiki ni chombo cha mtumba. Nimenunua ni vyombo vya mtumba, vile vyombo vya mtumba. Ni kizuri, ni kipya bado by the way, yani hakijachapa sana. Kinaonekana kimetumika lakini hakijachapa sana. I don't know huyu mzungu alikuwa anatumia kwa ajili gani kwa kweli. Naona huku kuna meals. Jamaa, kama una idea uko huko ugaibuni, comment hapa chini hiki ni kitu cha nini. Mimi nilivyokinunua nilikuwa nawaza hiki ni kitu cha nitaekea tambi, lakini tambi ni ndefu sana kufit humu. Umeona? Hakifiti tambi kabisa. Alafu huku kwa huku kimeandikwa measurement, yani kuna 1 mil nini kama mnavyoona. Alafu hapa juu kinabana sana. Sasa sijui ilikuwa cha kuwekea maziwa labda kwenye friji. Kama una wazo zuri ya kitu ambacho ni ili container ambayo nilijua ni la tambi, please comment hapo chini.
Shauriane. Hapa nimenunua hiki hapa. Hiki hapa ndo nilichokuwepo nacho. Kama mnaona sasa hivi hakijachapa, lakini nilikuwa ni kidogo. Umeona hiki na hiki, hiki ni kidogo. Kwa hiyo nikaamua nikaona hiki hapa nikasema mna shida, ngoja niongezee. Nilikuwa na hiki tu kimoja, kwa hiki ni cha pili. Sina hata vyombo vingi. Trying to justify myself. Chopping board. Okay, nina ile chopping board ya mbao. Kama umeangalia sana video zangu utakuwa umeiona, imetumikia sana serikali yangu ya jikoni. Kwa hiyo nikaamua niongezee, nikaona hii nikasema hamna shida, acha nimtafutie ndugu yake watumike wote kwa pamoja. Ile ambayo sio kwamba imeisha ama imechoka, hapana, ni kwamba tu imepata ndugu yake, watatumika vyote. Kwa hiyo ninaipenda sana hii na ina pande mbili. Kwa hiyo nikitumia hivi unaweza ukajua ni nyingine, unaweza ukajua ni nyingine, lakini ni ile ile. Hii basket pia nimenunua one long, ni kubwa. Hii ni kubwa. Kwa hiyo hii basket kwa sasa naweka kwa juu. Idea yangu ni kuweka kwa juu ya kabati langu la jikoni. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya vitu ambavyo sivitumii mara kwa mara, ambavyo labda vitu ambavyo vya kubake. Mimi natengeneza keki lakini sitengenezi mara kwa mara. Kwa vitu vingine ambavyo huhitaji kuviona, ama pia kama sukari ambayo ni, kwa mfano nimenunua sukari kilo 1, alafu nikaweka kwenye container yangu labda ya kuwekea sukari inaingia kilo nusu, ile inayobaki, vitu vyote vinavyobaki naekea huku vile vidogo dogo, majani ya chai extra, sukari extra, chumvi labda nimenunua pakiti 3, nimetumia moja, mbili ya pina hiki, yani vile vitu ambavyo vya kutumika lakini havitumiki kwa saa hiyo, kwa naweka kwa juu ya kabati langu. Ndio maana nikainunua hii basket. Najua watu wanaitumia kwa mambo mengi tofauti. Nilichonunua ni hiki hapa, ni hizi measuring cups. Najua watu wengi mkiwaambia, mimi by the way, kitu chengine about me ni kwamba kwenye kupika, yani measuring si sana. Yani mimi natumiaga sana macho yangu, yani hivyo. Lakini nimegundua kwamba ukiwa unamuelekeza mtu, huwezi ukamwambia tu eka unga, eka sukari, eka chumvi. Hapana, huwezi kwa watu wengine wanataka measurements. Kwa hiyo ndio maana nikanunua hivi hapa. Umeona? Umeona cha kikubwa ambacho ni 1 cup nishakitumia kwa kiko kwenye vyombo ambavyo nimeviosha. Kwa hiyo nikanunua hivi hapa kwa sababu huwezi kumfundisha mtu ama kumuelekeza mtu kwa kumwambia unga, lakini mimi naweza nikaamka nikatengeneza chapati bila kutumia hivi vidudu hivi hapa, nikapima na macho yangu, lakini najua watu wengine hawawezi. Ndio maana nikanunua hivi hapa, na najitahidi siku hizi kusema kiasi gani. Ni kikombe changu cha chai hiki, naendaga nacho kazini, naenda nacho ofisini sana sana. Kama mnavyoona hapa kimepasuka. Wapi? Hapa kina crack. Sio kama mnaona kina kicrack. Kwa hiyo nakipenda sana kikombe changu, afu it's cute, afu na kinabana vizuri. Unajua ukiwa unanunua hivi vikombe hakikisha kinabana vizuri. Kisipokuwa kinabana vizuri maana yake kitakuwa kinapoza. Umeona? Kwa hiki kinabana vizuri, unatumia force. Umeona? Kitu chengine ni sufuria yangu ya ugali. Na yule hii sufuria mmeiona sana. Mpaka kuna siku iliunguza, nikaonyesha katika Instagram yangu jinsi ya kutoa sufuria, yani ya kusafisha vizuri sufuria ambayo imeungua sana. Kwa hiyo hii sufuria ni sufuria yangu ya ugali, na ninapenda kusema ni ya ugali kwa sababu ya hapa mshikio, kwamba sihitaji kwenda kuchukua wa kusongea ugali, kwa hiyo nitasongea tu kwa hapa hapa. Nilinunua pia kwenye vyombo vya mtumba. Mimi sipendi kununua vitu vya seti kwa sababu unapata vitu vingi vinavyofanana. Napenda vitu vya tofauti tofauti. Umeona, nikitumia hii, so nitumie hii, nitumie mkubwa wake, nitumie mtoto wake. Sasa mtaniona kama sufuria ni moja, afu nitakuwa bored na hii style. Ndio maana saa nyingine na prefer ukinunua vyombo kwenye supermarkets, especially za Kenya, zina 1 1 1 1. Unaweza ukanunua moja moja ama ukanunua seti, ama ukanunua kwenye vyombo vya mtumba ambavyo unaweza ukanunua moja. Seti ndio this year by the way nataka seti, na sio seti ya vyombo vingi. Nataka seti labda ya sufuria 5 ama 4 ambazo ni nzito. Lakini ndio maana napendelea sana kununua vyombo vyangu katika mtumba kwa sababu ninapata chombo kimoja ambacho nakipenda. Sitaki kumuona mkubwa wake huyu. Sasa mkubwa wake huyu nitamtumiaje? Anyway, naweza nikamtumia. But mkubwa wake, mdogo wake, katikati yake hapana. Hizo ni tabia za dadangu Sarah Malle, za dadangu Irene Malle. By the way, na sufuria dadangu moja ya dadangu. By the way, kama mjui, if you don't know my sister, my sister is Mziwanda Baker. She has a channel ya kubeka inaitwa Mziwanda Bakers. Ndio, lakini channel yake hapa juu. Dadangu ana vyombo. Hata ukimwibia hawezi jua. Alinipa sufuria yake moja nipikie kwa sababu nilikuwa sina, by the way, sina sufuria. Sina sufuria nzuri. Na sufuria hii tu na hiyo ya dadangu. Basi na sufuria mbili zile za kawaida nilichukua nyumbani, nilipewa nilipokuwa naanza maisha basi. Na na sufuria Hata sijui 10, seti ya 10 nimechukua moja. She has a big family, kwa hiyo I don't know, I don't think so kama ile alikuwa anaitumia sana, ndio maana hata hajashtuka mpaka sasa hivi kuniambia. Nikaitaifisha kabisa. Kwa hiyo mimi I want one one, ama ninunue na watu watatu tugawane. Umeona? Ninunue na rafiki zangu tugawane, ninunue na ndugu zangu tugawane hivyo. Lakini sufuria 10 zinazofanana, mpaka kuna keki mtoto chikidoncho kile kabisa. No. Not me, although nataka this year sufuria tatu tutagawana na mtu. Ama what do you think? By the way, comment hapo chini, what do you think? Unapenda set ya vitu? Acha set ya dinner set. Unapenda dinner set? Mimi sipendi dinner set kwa sababu vyote vinafanana. Hizi sahani mnazoziona hizi nyeupe za mtumba hazifanani hizi sahani. Kila sahani ina pattern yake. Umeona? I prefer hivyo. Sitaki zifanane sana, hata kama zifanane labda rangi ziwe zina range kwenye tone moja ya rangi, lakini sio isiwe mtu wa Christmas, lakini zisiwe 10 zinafanana, dinner set ya vyombo 40 vinafanana. No, napenda ambacho ni out of point, out of topic, kwa sababu mimi lazima tukiongea hivi lazima vitu viende out of point. I'm sorry for people ambao ninawaboa. Hiki hapa ni kivesi kidogo, kama kivesi kidogo ninunua one long, napendelea kuwekea mshumaa. Hii ni ile mishumaa inayonukia jamani. Mshumaa mwingine ni huu hapa, watermelon. Huu unanukia vizuri sana. Umeona? Basi nikiwashaga mishumaa ndani kwangu, shoga yangu Sheila ananiambiaga, humu ndani kama kwa mganga wa kienyeji nayo mishumaa inamwaka.
Okay, kama mlivyoona ni
Anyway, hii mishumaa nimemaliza. Hivyo ndio vyombo vyangu vyote ambavyo ninavipenda. Nina vyombo vingine jamani, msije mkanichukulia poa. Anyway, nitaonyesheni by the way nani leo. Nitaonyesheni kabati. Sina kabati by the way, vile vikabati vidogo ambavyo kabati changu ambacho naekea vyombo na jinsi ninavyopanga vyombo vyangu pale itakapomaliziwa. Tusiongee sana, kama kawaida, kama upenda najua kuna watu wanaandikaga chini, oh, mbona unarudia rudia sana maneno. Sina script. Sina script. That is the thing, kwamba kamera ikiwaka ikiwa hapo mbele bila kuwa na script, unaweza ukasema hey guys mara mia. I'm telling you, try it. Jaribu, jaribu utaniambia. Anyways, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza video kama hizi, nitajuaje? Comment hapo chini, like pia, na pia kama ni mgeni usisahau subscribe. Vyote hivyo vinasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.